KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Lakini pia kwa kipekee kwa sababu leo ninazungumza mara ya kwanza, naomba baada ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniona nami kuwa sehemu ya wasaidizi wake katika baraza la mawaziri, nataka kupaza sauti pia kuwashukuru sana wananchi wangu wa jimbo la Chalinze. Kwa hakika wamekuwa nami siku zote. Sio rahisi sana katika umri wangu kuwa na vipindi vinne ndani ya bunge lako, lakini leo Mheshimiwa Spika ninaongea nikiwa na kipindi kizito cha nne, na kwa kweli wanaendelea kunipa mkono na wanawashukuru sana. Mheshimiwa Spika, nataka kuwashukuru wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kwa kutambua mchango mkubwa wa Rais Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Spika, wabunge wengi wamezungumza wakieleza kufurahishwa kwao na jinsi ambavyo tumeendelea kusimamia utumishi wa umma, lakini pia nafasi zilizotolewa kwa vijana wetu. Vijana wamepata kazi, na mimi nataka niungane na maneno mazuri aliyosema Waziri wa TAMISEMI kuwa ile kazi tuliopewa ya kuajiri watumishi wa umma 12,000 tumeikamilisha. Nataka kuwashukuru wote. Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa mwongozo wake, lakini pia kwa kutusukuma mara kwa mara na kuhakikisha kwamba mambo haya yote yanawezekana. Lakini pia nataka kuwashukuru wenzangu ofisini, maana kazi hii na maelekezo ya Mheshimiwa Rais sio jambo dogo. Lakini leo hii tunaposimama mbele yako Mheshimiwa Spika, ninayo furaha ya kusema kwamba kazi imekamilika na kwamba sasa tunaenda kutekeleza mambo mengine. Lakini pamoja na hilo pia Mheshimiwa Spika, yako maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais aliyatoa, na haya ni maelekezo ya nia nzuri ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba vijana wake wa Kitanzania wanaendelea kula neema ya nchi yao. Mheshimiwa Rais alielekeza katika wale vijana watakaokuwa wamepata ajira katika zile nafasi 12,000, basi wale watakaowahi kuingia kazini kabla mwezi wa kwanza hujakwisha waingizwe kwenye payroll ya serikali na wapate mshahara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kutoa taarifa mbele ya bunge lako kwamba watumishi 735 wa kwanza waliofanikiwa kuripoti katika vituo vyao mapema wote waliingizwa kwenye payroll ya serikali na wamekula mshahara wa mwezi wa kwanza. Mheshimiwa Spika, liko jambo Mheshimiwa Spika ambalo nataka nieleze vizuri, na naomba bunge lako tukufu na wananchi wanaotufuatilia kwenye televisheni na vyombo vingine vya habari waniazime masikio yao vizuri. Kumetokea vitu viwili. Moja, wako watu ambao wamekuwa wanahangaika sana na kufanya mabadiliko ya vituo. Malalamiko ni mengi, na wengine wanawatumia hata baadhi ya viongozi humu ndani, na wengine wanawatumia wazazi wao wanaotufahamu ili tuwabadilishe vituo. Nataka niseme mbele ya maiki hii, maelekezo tuliopewa na ndiyo mtazamo wa serikali na ndiyo maelekezo ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu pia naye ametuelekeza, hakutokuwa na mabadiliko ya vituo vya kazi sehemu yoyote. Kila mtu aende kwenye kituo alichopangiwa kazi. Tanzania ni yetu sote. Hakuna mtu mwenye haki ya kukaa mjini, hakuna mtu ambaye hana haki ya kukaa mjini anatakiwa kukaa vijijini. Wote tunatakiwa kwenda kufanya kazi ya kuwatetea Watanzania, kuwasaidia Watanzania. Hivyo na mimi nataka niseme katika maiki hii, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, kwamba maelekezo yaliyotolewa na viongozi na sisi pia tunaendelea kuyasimamia, hakutokuwa na mabadiliko ya kituo chochote cha kazi. Kwa hiyo kama umepangiwa kule Kigoma kwa jomba zangu, na kuomba funga safari, nenda Kigoma kafanye kazi. Na kama wewe umebahatika kupangiwa Dodoma, Na kuomba funga safari, njoo Dodoma tufanye kazi. Hakuna upendeleo katika hili jambo na jambo hili liko wazi. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais alituelekeza kufanya mapitio ya mfumo wetu wa mawasiliano serikalini ambao unawakutanisha viongozi na wananchi wetu, na hapa nakusudia kuzungumzia mfumo wa e-mrejesho. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia ofisi ya Rais utumishi ilifanya kazi yake. Tulipitia mfumo huu na kupitia mfumo huu tuliongeza dirisha dogo, dirisha linaloitwa Sema na Kiongozi, ambao linawezesha wale viongozi waliotajwa katika maelekezo yaliyotolewa waweze kuzungumza na wananchi moja kwa moja. Na hapa nakusudia kuzungumzia katika ngazi ya wizara, mawaziri na manaibu mawaziri, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu. Nataka niwaseme hapa kwa majina ili wafahamike vizuri. Katika ngazi ya sekretarieti za mikoa, wakuu wa mikoa na marasi, lakini wilayani ninazungumzia wakurugenzi, nazungumzia wakuu wa wilaya na nazungumzia pia makatibu tawala wa wilaya zetu. Lakini pamoja na wao pia wakurugenzi wa zile taasisi ambao zinatoa huduma kwa wananchi. Makundi haya manne ambayo nimeyataja matatu, Mheshimiwa Spika, yote yanatakiwa yaungwe katika mfumo huu wa e-mrejesho, dirisha la Sema na Kiongozi. Na makusudio makubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, ni yale maelekezo anatoa Mheshimiwa Rais ya kwamba anataka serikali yake viongozi wazungumze na wananchi moja kwa moja. Na katika kufanya hivyo, Mheshimiwa Spika, serikali imekwisha kamilisha ujenzi wa mfumo huu na sasa tuko katika hatua ya kuwafundisha. Lakini jambo lililo zuri kuliko yote, na ndio maana nikasema mwanzo niwataje kwa majina na wanisikilize, kwamba mfumo huu umeunganishwa moja kwa moja na dashboard ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kama kuna waziri, kama kuna wakuu wa mikoa, kama kuna watendaji ambao wameunganishwa na mfumo huu hawatofanya kazi, jambo la PDF litawahusu. Mheshimiwa Spika, nasema haya kwa sababu ni maelekezo ambayo tumepewa na Mheshimiwa Rais, na sisi kupitia ofisi ya Rais utumishi tunachofanya ni kusimamia utaratibu. Lakini pia kama mnavyofahamu, kiranja wetu Mheshimiwa Waziri Mkuu naye pia ataunganishwa na dirisha hilo ili aweze kusimamia vizuri utumishi wa umma katika serikali yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, naomba tu kusema kwamba sisi kama wizara inayosimamia utumishi na utawala bora tulipewa maelekezo mahususi katika maeneo makubwa mawili, na kwa hakika tumeyatekeleza kama ambavyo tumeelekezwa. Na katika eneo hili la pili, naomba tu niwaombe sana viongozi wenzangu, hususan mawaziri, manaibu mawaziri, lakini pia makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wengine wote ambao wanahusika na eneo hili. Eneo la e-mrejesho ni jambo la muhimu. Wananchi wetu wana malalamiko yao. Upo wakati huwezi kukutana nao mmoja mmoja, lakini kupitia mfumo huu upo utaratibu ambao umetengenezwa na watapitishwa wote ili waweze kufanya kazi ambayo Mheshimiwa Rais aliwaahidi wa Tanzania na sisi kama wasaidizi wake twende kuitekeleza. Lakini pamoja na hilo Mheshimiwa, kwa sababu muda wenyewe bado dakika mitatu hapa naziona, Mheshimiwa Spika, wizara yako kwa imefanya kazi kubwa sana. Yako mambo mengi mazuri yamefanyika, na naomba kutumia nafasi hii ndogo kutoa mrejesho katika baadhi ya mambo mawili ambayo hayakuwemo katika ahadi ya siku 100, lakini ni utaratibu wa serikali kuendelea kufanya kazi. Moja, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hivi karibuni ametoa kibali kipya cha ajira ambacho vijana 41,500 watakwenda kuajiriwa katika kada mbalimbali, zikiwemo tena kada ya afya, kada ya elimu, kada ya kilimo, kada ya uvuvi, kada ya uhandisi, kada ya zimamoto, jeshi la uhamiaji, jeshi la polisi na watumishi katika maeneo mengineyo. Ndugu zangu wa Tanzania, Mungu atupe nini? Huyu ni Rais Samia Suluhu Hassan, rais ambaye alikuwa siku zote watu wanaota katika Tanzania kuwa naye siku moja. Jana ametoa ajira 12,000, leo anaidhinisha kibali cha ajira 41,500. Kwa hakika huyu ni rais anayewapenda vijana wa Tanzania.
Vijana ambao kwa muda mrefu sana wamekuwa wanalalamika juu ya ajira. Lakini sio hilo tu, pia kupitia sekta zisizo rasmi Mheshimiwa Rais ameelekeza pia tuendelee kuangalia kwa kuhakikisha kwamba usimamizi wa miundombinu inayowezesha vijana inafikishwa mpaka kule chini, kwa kuhakikisha kwamba katika bajeti inayokuja yako mambo ya msingi tunaenda kuangalia, ikiwa mojawapo zile kodi ambazo zinaendelea kuwaonea vijana wa Tanzania. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, sisi Wizara ya Utumishi na Utawala Bora tutaendelea kufanya wajibu wetu. Lakini pia nataka kulihakikishia bunge lako na wabunge wako Mheshimiwa Spika, tutaendelea kufanya kazi ambayo tumetumwa na Watanzania kupitia maono ya Mheshimiwa Rais ili tuweze kufanya lile jambo ambalo Mheshimiwa Rais alieleza wakati anatuhutubia, anataka aache nchi sio ya vitu, lakini nchi ambayo imejaa furaha kwa watu wake. La mwisho, Mheshimiwa Spika, pia katika hivi karibuni serikali iliidhinisha shilingi bilioni 4.27 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba 78 za watumishi wanaoishi katika mikoa iliyo pembezoni mwa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, ninapozungumza pembezoni maana yake nazungumza ile mikoa ambayo nimetoka kuzungumza dakika mbili zilizopita, ambao vijana wanasema hawezi kwenda kwa sababu wanaona kwamba mazingira yake sio mazuri. Visingizio vya watu kutokwenda huko, Mheshimiwa Rais anataka kwenda kuvimaliza sasa. Katika fezi ya kwanza ya utekelezaji wa ujenzi wa nyumba huko wilayani, Mheshimiwa Rais alielekeza nyumba 54 zijengwe na sasa nyumba 78 zinaenda kujengwa, na tunatambua kwamba bado mahitaji ni makubwa. Katika bajeti inayokuja, Mheshimiwa Spika, tutaleta maombi mbele ya bunge lako litukubalie kuweza kuongeza nyumba ili watumishi wetu waweze kukaa sehemu nzuri, wafanye kazi ya kuhudumia Watanzania. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo naomba kushukuru, nami naunga mkono hoja. Asante sana.
Waheshimiwa Bunge, sasa namwita Mheshimiwa Juma Hamidu Aweso, Waziri wa Maji, ajiandae Mheshimiwa Waziri Mkuu mtoa hoja.
Mheshimiwa Spika, moyo usiokuwa na shukrani ukausha roho mema yote. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.